Family Ministry, Time for Deliverance with Man of God, Prophet Sanga.
Udongo. Udongo ni kwa ajili nini? Kwa ajili nini? Mimi hata sipenda udongo, nataka niombea tu. Udongo wala usipoleta. Kama unataka amani ndani ya ndoa. Unataka amani ndani ya ndoa. Udongo hausaidii. Nitakuombea. Udongo hausaidii chochote, sawa? Unasikia? Au wanasema udongo unakosea sana. Tuna nguvu ya kutisha hata ile ardhi kutokea hapo. Tukitamka inakuwa hivyo, sawa? Haya. Hiyo Roma farakano ianze kuachia. And the way Jesus is setting you free. Right now, I declare free wherever you are in the name of Jesus. Roho mafarakano mwachia huyu, ninakuachia na wewe right now. Kama jinsi ambavyo unapokea uponyaji na kufunguliwa wherever you are right now, I declare free right now. Thank you, Jesus. Hakujijua kama kuna roho ndani yake. Aeta udongo wa nyumbani ili ukae uombewe. Nikamwambia no, no, no. Mtumishi wa Mungu wa kweli ana nguvu ya kuombea nyumbani kwako hata kama yuko wapi, hata kama yuko mbali. Sema kwa uchukue nini? Udongo. Kwamba kwambia mtu chukua udongo wa nyumbani uje uombewe is a demonic teaching. Are you getting my point? Sasa yeye alikuja sio kuombewa, alikuja ili uombewe udongo, lakini problem iko ndani yake yeye. That's why we need the real man of God. Kwa ukichukua udongo ili uje uombewe kukomboa ardhi is a liar, ni uongo. Sababu you have the power. Kwa sababu wewe ndio mmiliki wa ardhi. Umeelewa vizuri? Ardhi haikumiliki wewe, wewe ndio mmiliki. Ukichukua udongo kuja kumiliki ardhi inakumiliki wewe. Kwa ukiombewa ukiwa free, wewe ni mmiliki wa ardhi, ukiingia kwako wewe ni nuru. Anasema kila mtakapokanyaga fanyeni mtapamiliki. Are you getting my point? Sasa when you hear the teaching, mtu akwambia chukua udongo wa nyumbani uje uombewe, maana yake the demonic what? Teaching. Are you getting my point? Are you getting my point? Maana yake ardhi inakumiliki nini? Wewe. Lakini Bwana anasema hivi, kila mwingia mtakapokanyaga miguu mtafanya nini? Mtapamiliki. Maana yake wewe ndio, maana yake wewe ukiwa free, kila utakapoingia hapo na giza kile fanya inaondoka. Are you getting my point? So you see now, kaja na udongo kwa pale. Wewe udongo alikuja nao. Toa udongo alikuja nao. Toa. Huu ni udongo? Ufungue tuone. Wewe nani kwenye mwili wake nani? Nani wewe?
Nataka aondoke pale.
Aondoke wapi?
Nisimuone. Nisimuone.
Haya. Okay. Kwa nini mmemwambia achukue udongo? Kwa nini udongo?
Ni yeye mwenyewe.
Kafanya nini?
Imani yake ameona aombe udongo.
Ni yeye mwenyewe imani yake. Kwamba aombe udongo.
Nyumba yake haina amani.
Haina amani. Lakini nani anafanya nyumba yake isiwe na amani nini?
Mimi hapa.
Ni wewe hapo. Je, ni udongo au ni wewe? Ni wewe hapo. Do you get the point, yeah? So you hear people, Praise God, hallelujah. They tell you, chukua udongo, uje uombewe. It's a demonic teaching. Maana udongo unakumiliki kama sasa kuna tatizo, maana you are a problem. Kama nyumbani hakuna amani, maana you are a problem. Praise God, hallelujah. So wakati mwingine unapoona mtumishi mkubwa labda ana jina akifundisha mafundisho kama hayo, unafikiri ni ya kweli. Praise God, hallelujah. My dear lovely son and daughter, God loves you so much. Sasa angalia kaita udongo uombewe. Hakutaka ifanye nini? Aombewe. Lakini nikamwambia no, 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 no. Udongo sio kweli, the demonic. Wewe ndio mmiliki. Wewe kama hauko sawa, ardhi yako haiwezi kuwa sawa. Ile kama uko sawa, nikiingia kila sehemu ni nuru. Kwa sababu wewe ndio mmiliki. Hata kama ardhi iko na mapepo, maana inafanya makafara, wewe ambaye una Kristo ukiingia, yani makafara yanakufa, maana wewe ndio mmiliki. Are you getting my point? Yes. Njoo udongo wako, wa ofisini kwako, chukua ofisini kwako, leta uombewe. It's a demonic teaching. Sasa yeye anasema yeye ndio tatizo.
Kwa wewe kwa nini umekaa ndani yake? Ufanyeje?
Nataka atoke pale anapokaa.
Atoke.
Aondoke. Mpaka sasa hivi mume wake ashamfukuza aondoke.
Sasa huyu kwa mtu ambaye una macho ya rohoni unauombea udongo. Yeye unamwacha, sema it's okay. Kumbe unafanya nini? Ana tatizo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Wasema ulete udongo uombe na sadaka uje nayo ya ukombozi. Wakati wewe ndiye mmiliki, ndio owner. Mungu anamwambia Yoshua, utakapoingia na kukanyaga fanyeje? Utamiliki. Hata kama mfanya makafala, hata kama pana miungu, nyinyi mkiingia tu, kwa sababu mko na mimi hapa, nyinyi ni nuru, na nuru yang'aa gizani, wala gizani alikuwa nini tena? Be very careful. Haya, come out. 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 Free wherever you are right now. Out now. Free wherever you are. Out. Lama Farakano, I command to come out now. Come out. Out in this body. Out. Out. Come out. Kama Kristo ameweka huru, right now I declare you are free wherever you are. Kila roho mafarakano kwenye ndoa yako, mafarakano kwenye nyumba yako, right now I set you free. Kama sisi Kristo ameweka huru, huyu hapa anaenda kuweka huru wherever you are. Free in Jesus' mighty name. Free in the name of Jesus. Be free in Jesus' mighty name. Free. Jesus' mighty name. Na kila pando ambalo Mungu akulipanda litoke kwenye tumbo lako, litoke. Roho ya mikosi, mafarakano, nuksi, toeka ndani yake, toeka, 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 toeka. Toeka. Toeka, toeka. Toeka. Come out. Out. Na kila mtu kipanda kwenye tumbo lake na kiamuru kitoke right now. Come out right now. Right now. Right now. Kitoke kwenye tumbo, kitoke. Right now. I command any kind of demonic power, vomit. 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 Thank you. Mwacheni, God is setting you free right now. Right now, free. Free. Free now. Go, go, go. Now. Come out. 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 Go now. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Now. Come out. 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 Now. Down right now. Down. Now. Down. Down. Now. Out. Fire the body now. You never stand. You never stand. Go back to the tender right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Achia nyumba yake. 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 Go. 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 Now. Nenda. Tweka ndani yake. Tweka. It's going. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It's going. Thank you, Jesus. Glory belongs to Jesus. Free. Free. Thank you, Jesus.
Setting you free. Stand up. Sema thank you, I'm free.
Thank you.
Say I'm free. Mungu anarudisha amani ya ndoa yako, sawa? Eh? Umesikia?
Amina. Amina.
Thank you Jesus. Amani ya ndoa yako inarudi. You will be a sweet to your husband. Yes. You are going to be a sweet to your husband. You are going to be a sweet to your husband in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Kwa sababu tatizo linapokuwa linakuja kwenye maisha yako na kufanya kwa mume wako uonekane kituko. Praise hallelujah. So Jesus set you free ili uweze kuwa sweet kwa mume wako. Ashaka ndoa ina amani, mume wangu kanioa huyu huyu na wako naye, hana habari na mimi, analala huku, wewe unalala huku. Praise God, hallelujah. And you think it is normal. It's not normal. Thank you, Jesus. You are free. Yes, thank you, Jesus. Say, I'm free. Done.